Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa iitwayo If I Die, yani kama nikifa. Unajua msikilizaji, kwa hakika kesho ni fumbo ambalo hakuna mwanadamu yoyote ambaye amepewa upeo wa kuweza kulifumbua na kujua ni kipi kilichopo ndani yake. Katika dunia tunayoishi, wapo watu walioletwa kwa ajili ya kuzuia njia za mafanikio na kukatisha tamaa watu wengine ili tuwashindwe kufikia ndoto zao. Kitu kinachosikitisha zaidi ni kwamba 90% ya watu hao wanaozuia njia ya mafanikio wengine huwaga ni ndugu, jamaa na marafiki wa karibu kabisa. Katika jamii zetu, baadhi ya wazazi na ndugu huchangia kwa kiasi kikubwa sana katika suala zima la kuharibu ndoto za watoto wao kupitia malezi maovu yenye manyanyaso na mateso. Ajabu ni kwamba pindi mtoto huyo anapofanikiwa, basi wale wale wazazi na ndugu ndio ambao wanakuwa mstari wa mbele kabisa kwenye suala zima la unufaikaji wa mafanikio yenyewe. Lakini pia ndugu hao wao wanafika mbali zaidi mpaka wanafikia hatua ya kuandaa mikakati thabiti kabisa kwa ajili ya kukatisha maisha yule mtoto ili tu waweze kurithi mali. Aisee, haijalishi unapitia magumu na changamoto kiasi gani kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, kamwe usikate tamaa kwenye suala la kupigania kesho yako. Karama yako ndiyo nguvu yako. Pambana kwa kadri ya uwezo wako ili mwisho wa ubaya wao iwe ni aibu mbele ya jamii nzima. Hata kama umezaliwa ukiwa mlemavu, kama usikate tamaa ukiamini kwamba huwezi kufanya kitu kikubwa katika jamii. Fahamu kwamba ulemavu ni ugonjwa wa manyanyaso tu, lakini sio ugonjwa wa mafanikio. Hivyo basi, ukiwa mlemavu usishangae kupokea manyanyaso kutoka kwenye jamii inayokuzunguka, lakini pia unaweza kutumia manyanyaso hayo hayo kama daraja la kufikia mafanikio ili baadaye uje kuwathibitishia wale waliokuwa na kunyanyapaa kwamba walikuwa ni wapotevu tu. Kamwe usikate tamaa. Mlemavu pia ni mjenzi wa taifa bora. Kama nikifa, naomba ulimwengu utambue kwamba sikuwa na ndugu duniani. Hivyo basi, naomba mgawanyo wa mali zangu uwe kama ifuatavyo. Naam msikilizaji, anayesema maneno haya, swali ni kwamba ilifikaje fikaje mpaka akaamua kuandika waraka kama huu kwamba kama nikifa, naomba ulimwengu utambue kwamba sikuwa na ndugu duniani, hivyo basi naomba mgawanyo wa mali zangu uwe kama ifuatavyo. Kama hana ndugu, alitaka mali zake ziende wapi kama akifa? Na kwa nini aliamua kusema kwamba hana ndugu? Basi majibu ya maswali hayo tutayapata ndani ya simulizi nzuri kweli kweli, ambayo utangulizi wake unamaanisha maana nzima ya simulizi hii, kwamba kuna ndugu ambao wanakuwinda kila siku usiku na mchana kuhakikisha kwamba haufanikiwi, na hata ukifanikiwa wao ndo wanakuwa mstari wa mbele kabisa kuja wanufaike na mafanikio yako. Ndio maana nakwambia kwamba sio kwamba una ndugu wachache hivyo ulivyo, tafuta pesa utaona jinsi ulivyo na ndugu wengi kweli kweli. Basi hao hao ndugu ambao unao, mwisho wa siku baada ya kufanikiwa wataanza kupanga mikakati ya kukuua ili tu waweze kurithi mali zako. Ilikuwaje? Basi kisa ndo hiki hapa kwamba If I Die, kama nikifa. Mtunzi akiwa ni Heri Mpili, mimi director Owen ninayekusimulia kutokea hapa Simulizi Mix. Cha kufanya wewe subscribe YouTube channel Simulizi Mix kuifuatilia simulizi mpaka mwisho kabisa. Ila ukitaka uipate bila kusubiri hata dakika moja, yani ukimaliza moja unaingia nyingine, basi ingia pale S Mix app utaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Hivi ndivyo tunavyoanza nayo If I Die, yani kama nikifa. Tunaanza sasa. Ni majira ya saa 8 mchana katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, ambapo jua lilionekanika kuwa kali sana na kupelekea kiwango cha nyuzi joto kuwa juu sana. Sauti za vyombo vya usafiri kama vile daladala, bajaji, pikipiki zilikuwa zinasikika vilivyo katika ngoma za masikio ya wakazi wa jiji hilo, lakini pia zile changanyikeni za watu wa jiji hilo ziliendelea tu kama ilivyokuwa desturi ya wakazi hao kutekeleza wajibu wao wa kujitafutia riziki. Katika tembea tembea za hapa na pale, ghafla wakaonekanika wanafunzi wawili wa shule ya msingi wakiwa wanatoka shule. Umri wao ulikuwa ni kati ya miaka 9 mpaka 10. Mmoja kati ya wale wanafunzi alionekanika kuwa tofauti kidogo na wenzake. Utofauti wao ulikuja kwenye sare za shule walizokuwa wamezivaa. Mmoja alionekanika kuwa na sare zilizokuwa zimechakaa sana na kuchanika, wakati mwingine alionekanika kuwa nadhifu. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, watoto wale waliagana na kupeana ahadi ya kukutana tena kesho shuleni siku inayofuata.
Baada ya maagano hayo, kila mmoja wao alipita njia yake. Joram mwanangu, umerudi mtoto mzuri? Ndio mama, nimerudi. Lakini mama, asubuhi niambia kwamba umepona, ila mbona bado tu umelala tu mpaka muda huu mama? Mamangu, kwa nini? Usijali mwanangu, nipo sawa tu. Hebu badilisha sare za shule hapo, alafu kisha chukua chakula hapo mezani ili ule mwanangu. Joram alijua kwamba mama yake bado alikuwa ni mgonjwa, ila alikuwa anajaribu tu kujifariji tu mbele yake. Kwa kuwa Joram alikuwa na njaa na akaamua tu kupotezea kwanza ili afanye utaratibu wa kushiba, alafu ndo aanze kufufua tu ile mada. Bwana mdogo Joram alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na mama yake na alibadilisha sare za shule, kisha akavaa nguo za kushindia tu nyumbani ambazo zilionekanika kuwa chakavu na kupauka kweli kweli. Baada ya kufanya hivyo, alielekea moja kwa moja kwenye meza ya chakula ambapo alikuta ugali kwa mboga ya majani. Kwa mtazamo wa kawaida tu ni kwamba chumvi pekee ndio ambayo iliyotumika kama kiungo kwenye ile mboga. Swala la kula chakula kwa mboga isiyokuwa na viungo alikuwa ni geni kwa mtoto wa miaka 10 tu, kwani ile hali ilikuwa ameshaizoea kabisa. Yes, anaitwa Joram Kilakaso, ni mtoto pekee kabisa wa Bwana Kilakaso na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Jasmine. Joram alikuwa ni mtoto wa miaka 10 na pia alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Vetenari iliyoko wilaya ya Temeke. Mtoto Joram hakubahatika kuzaliwa akiwa na utimamu wa viungo vyote vya mwili, kwani mguu wake wa kushoto ulikuwa umejikunja kidogo hivi. Hivyo basi Joram alizaliwa akiwa na ulemavu wa mguu. Kila kukicha ilikuwa ni afadhali ya jana katika maisha ya Joram na mamake Jasmine. Maisha ya mateso na manyanyaso na kulala njaa yalikuwa ni haki yao, kwani Bwana Kilakaso hakuwa baba bora katika familia yake, hakuwajibika kabisa kama baba wa familia. Siku zote alikuwa ni mtu wa starehe na wanawake wa nje. Pombe na michepuko ilikuwa ni sehemu ya maisha yake Bwana Kilakaso. Japo hakuwa tajiri, ila uwezo wa kuweza kuimudu familia yake kwenye swala la malazi, chakula na mavazi alikuwa nao. Ila sasa cha kusikitisha ni kwamba hakuna hitaji lolote la msingi ambalo alikuwa analitimiza katika hayo matatu. Familia ilikuwa haili vizuri, hata sehemu ya kulala pia ilikuwa ni shida, lakini pia alishaachaga tabia ya kumnunulia nguo mke wake pamoja na mwanae. Hata mahitaji ya shule ya mwanae Joram hakutaka kabisa kuyatimiza. Mara nyingi Joram alikuwa ni mtoto mwenye huzuni, japo alikuwa ni mdogo, ila alikuwa anatambua ubaya baba yake. Bwana Kilakaso aliishi na mkewe pamoja na mwanae katika nyumba yenye chumba kimoja na sebule ambayo Mr. Kilakaso alijenga kupitia kazi yake ya useremala. Lakini pia Jasmine alikuwa anajishughulisha na biashara ya kuuza vitumbua. Biashara ya Jasmine ndo ambayo ilikuwa inaendesha familia ya Bwana Kilakaso, ila baadaye mambo yakabadilika mara baada ya Jasmine kuanza kukua. Uwe, Jo mwanangu, mama yako ndo anakufa hivi? Ops, naumia sana mwanangu. Akiwa mezani anakula chakula, ghafla Joram alisikia sauti ya mama yake akilia huku akiwa anahitaji msaada. Chap chap Joram aliamka kisha akamfuata mama yake kwenye kochi alipokuwa amelala. Mama, mama, una nini lakini mamangu? Mbona unalia mama? Joram mwanangu, fanya haraka, naenda ofisini kwa babako ukamuite. Oh, ish, nakufa mwanangu, fanya haraka. Pale pale mama yake Joram akaanza kutapika damu. Pale pale bwana mdogo Joram akatoka nduki kuelekea kule alipokuwa anafanya kazi baba yake. Kwa kuwa hapakuwa na umbali mrefu, Joram alikuwa ameshafika ofisini kwa babake ndani ya dakika chache tu. Baba, baba, mama anaumwa, twende nyumbani baba, mama anakuita. Da, aise, wanawake wengine bana. Hivi mara ngapi nimemwonya mama yako kuwa sihitaji usumbufu nikiwa nipo kazini? Sasa anachokitafuta atakipata. Baba, twende haraka, mama anatapika damu. Wewe wewe. Hivi umesahau nilichokufanya jana? Kwa nini unanivuta tu shati kama rafiki yako mimi? Kwanza si nilikukataza kabisa kufika hapo ofisini kwangu wewe? Hebu tangulia nyumbani, mimi nakuja. Kwa kuwa Joram alikuwa anamuogopa sana baba yake, ikabidi akubali kurudi kule nyumbani alipokuwepo mama yake. Alipofika alimkuta mama yake bado ana hali tete kweli kweli. Mama, mama, usilie, usilie sasa mamangu. Joram mwanangu, babako yuko wapi sasa? Baba akasema kwamba anakuja. Vumilia kidogo tu mama. Vumilia mamangu. Si unataka kwenda hospitali eh? Si eti mama eh? Jo, na mama. Naomba maji ya kunywa mwanangu. Mama yako anaumwa sana. Chapuchapu Joram akasogelea ndoo kisha alichota maji na kumpatia mama yake. Mama yake Joram aliweza kuyapokea maji yale kisha akayanywa. Mara baada ya kunywa yale maji, pale pale akaanza kutapika kwa mara nyingine tena. Homa ilikuwa imeshakuwa ni kubwa kweli kweli, hivyo mgonjwa alitakiwa kupelekwa hospitali. Kwa bahati nzuri au mbaya, dakika zile zile tu Bwana Kirakaso aliweza kurejea nyumbani kwake ili kujionea kitu gani alichokuwa ameitiwa. Hivyo mwanamke, ni mara ngapi nimekuambia kwamba usinisumbue nikiwa niko kazini? Kwa hiyo ulikuwa unaniita ili nione haya matapishi yako, si ndio? Sio hivyo mume wangu, naomba tu unipeleke hospitali baba. Naumwa kweli, naumwa kweli mume wangu. Sikia, sikia kinyago. Nilishakwambia kabisa uondoke hapa nyumbani kwangu. Mimi sikutaki. Kwa nini unakuwa mbishi kiasi hicho? Halafu nilishakuonya kabisa kwamba usinihusishe na matatizo yenu, maana kuondoka hamtaki. Kwa nini unataka tu kunirudisha nyuma mimi? Unasema kwamba pesa zangu hazina malengo? Lakini mume wangu, hivi kwa nini umebadilika kiasi hicho? Tumekukosea nini baba? Yaani mkeo unaumwa sana alafu baba Jo, naomba tu basi hata shilingi 2000 tu nikanunue dawa, labda hali hapa ni malaria baba. Shh, nyamaza kabisa. Tena usisubutu kuongea tena upuuzi. Nimeshakwambia tangu siku nyingi kuwa rudi kwenu, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Kama ndugu zako wameshindwa kuja kukuona hapa au kupeleka hospitali, nadhani kama mimi ndo nitaweza kufanya hivyo? Hebu nenda kwa ndugu zako Kinondoni, mbona umekuwa ni mgumu kuelewa? Sasa ngoja niwaonyeshe picha la kutisha ili ujue kwamba namaanisha kwamba sikutaki wewe na huyo mlemavu wako. Baba, mbona kuwa katili? Joram aliongea, lakini kabla hata hajamaliza maneno yake, alipokea kofi moja takatifu kutoka baba yake. Nilishaka kukataza kuingilia maongezi ya watu wazima. Kwanza wewe ngedele, hufanani kabisa na mimi. Wewe sio mwanangu kabisa. Mr. Kilakaso aliongea kisha akaamua kuondoka huku akimwacha mke wake katika hali mbaya, na pia mtoto wake mdogo ambaye alikuwa ni Joram alikuwa anaugulia maumivu ya shavu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo mamake Joram alivyokuwa anazidi kuwa na hali mbaya. Hata Joram pia japo alikuwa ni mdogo kwa umri, lakini alipata wazo la kwenda katika duka la dawa lililokuwa jirani kwa ajili ya kwenda kuomba msaada wa dawa. Lakini kama mnavyojua hali ilivyo katika jiji la Dar es Salaam, hakunaga kitu kinachopatikana bure. Yaani watu hawaombani tu hata maji ya kunywa kama ilivyokuwa kijijini. Mjini pesa ndo sabuni ya roho bwana. Kila kitu kinauzwa. Joram alizunguka kwenye famasi nyingi lakini hakuweza kupata msaada. Baada ya kukosa msaada kwenye maduka ya dawa, alipata wazo la kwenda kwenye hospitali ambayo ilikuwa karibu na nyumbani kwao, kwa kuamini labda angepata msaada. Lakini sasa jitihada zake hazikuwa na matunda. Pale hospitali alipokwenda kulizungukwa na watu wasiokuwa na roho za utu. Kila mtu alikuwa anajali maslahi yake tu binafsi. Hakuna mtu ambaye alithubutu kusikiliza kilio cha mtoto Joram. Kila mtu alimdharau yule mtoto mlemavu kwa kufikiriwa labda alikuwa ni ombaomba tu wa mtaani ambao hawanaga kwao. Kwa hakika Joram alilia sana. Mpaka kufikia majira ya saa 1 usiku, Joram aliamua kurudi nyumbani kwao tu akiwa na kifurushi kidogo mkononi. Baada ya kufika alimkuta mama yake akiwa bado amelala huku akiwa anatetemeka tu mwili wake. Chapchap Joram alifungua kifurushi alichokuwa amekibeba, na baada ya kukifungua tu alionekanika akitoa majani ya mti maarufu ambao unatumika kama dawa ya kutibu magonjwa mbalimbali. Yalikuwa ni majani ya mti wa mwarobaini ambayo yalikuwa ni dawa ya asili inayoweza kutibu maradhi zaidi ya 100. Joram aliamini kwamba msaada pekee ambao ungeweza kumsaidia mama yake kwa wakati ule ilikuwa ni yale majani. Joram alianza kutafuta jiko ili awashe moto kisha yachemshe yale majani kwa ajili ya kuweza kumnywesha mama yake. Lakini sasa bado tabu ikabaki pale pale, kwani jiko alikuwa na mkaa, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa Joram kuchemsha yale maji. Mpaka kufikia hapo Joram hakuwa na nguvu tena, kwa kuwa mama yake hakuwa na senti yoyote ya kununua japo kipande kimoja tu cha mkaa. Mama, nisamehe sana mwanao kwa kushindwa kabisa kusaidia. Laiti kama ningelikuwa mkubwa basi ningeweza kupeleka hospitali kwa pesa yangu mwenyewe na ungekuwa umeshapona tayari. Mamangu, basi mimi hapa mimi namchukia sana babangu, lakini pia nawachukia sana akina anko na mama mkubwa, yani wote kwa kuwa hawakupendi wewe hapo. Lakini usijali mamangu, kwa kuwa mimi hapa nakupenda sana mamangu. Joram mwanangu, usimchukie babako na hao wengine uliowataja. Usiishi kwa kisasi ndani ya moyo wako, badala yake unatakiwa kabisa kuishi na ndoto, sawa? Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye atalipa mshahara wa dhambi za hao watu. Hata kama nikifa leo, kama usithubutu kumpa lawama mtu yoyote kwa kuwa utakosa sehemu ya kuishi mwanangu. Jasmine aliongea maneno kumjenga mwanae licha ya kwamba bado alikuwa ni mdogo.
Mpaka kunafika majira ya saa 3 usiku Jasmine hakupata dawa yoyote, lakini pia hakuwa na chakula chochote ambacho kilipikwa ndani ya ile nyumba. Sahau kuhusu Jasmine, lakini pia njaa ilimkamata sana Joram, na vile alikuwa na umri mdogo. Kwa wakati huo Mr. Kilakaso alikuwa bado hajarudi nyumbani kwake. Majira saa 4 usiku Mr. Kilakaso akarudi nyumbani kwake akiwa amelewa pombe. Sio hivyo tu, yani jamaa alirudi akiwa na mchepuko wake. Muda huo Joram alikuwa amelala karibu na mamake tu pale pale sebuleni, huku akiendelea kumsubiria babake labda kwamba angerudi na chakula kama alivyokuwa amewaza Joram. Ndivyo ilivyokuwa. Mr. Kilakaso alirudi nyumbani akiwa na chakula aina ya chipsi, lakini sasa mambo yalikwenda tofauti kabisa na vile alivyokuwa anadhania Joram, kwani Mr. Kilakaso alikula zile chips na mchepuko wake. Bila huruma, Joram na mamake waliweza kula kwa macho zile chips. Mr. Kilakaso aliamua kuwakomesha kweli kweli. Joram na mamake walilia sana. Ubaya ni kwamba Jasmine alikuwa na homa. Hebu fikiria kwamba inakuwaje pale ugonjwa na njaa unapomfika mtu kwa wakati mmoja. Hani naambia Lazizi, mimi nimechoka hizi kelele tu za hawa watu. Sasa si wafukuze tu, maana sisi tunahitaji kupumzika. Usijali mke wangu, hawa wanaondoka sasa hivi. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya bwana Kilakaso na mchepuko wake. Chapchapu Mr. Kilakaso aliinuka kisha akamsogelea Jasmine pamoja na Joram. Hey, wewe mwanamke, tangu mchana nilishakuambia kwamba nisikukute hapa nyumbani kwangu. Hivi kwa nini unakuwa ni mgumu kuelewa? Haya, hebu mchukue mwanao muondoke sasa hivi. Hapana baba Joram, mbona unakuwa katili hivyo? Hivi unadhani kwamba mimi nitaenda wapi na mwanao usiku huu na huko nje mvua inanyesha? Eh? Alafu mimi naumwa sana mume wangu, tafadhali sana usitufanyie hivyo baba. Sasa kama unaumwa, umeambiwa hapa ndo hospitali. Hebu ondokeni haraka sana, watu tunataka kulala sasa hivi. Pale pale mgonjwa aliinuliwa kwenye kochi kisha akabuduzwa na kupelekwa nje ya nyumba. Joram akajaribu kumng'ata meno babake kwenye mkono ambao alikuwa amemkamata mamake. Mr. Kilakaso alimsukuma Joram kwa teke kali kweli kweli lilompeleka mpaka nje ya nyumba huko. Baada ya kufanikiwa kuwatupa nje, Mr. Kilakaso aliamua kufunga kabisa mlango. Bila huruma kabisa, Mr. Kilakaso aliamua kuiacha nje familia yake. Mbaya zaidi ni kwamba ulikuwa ni usiku wa saa 5 na mvua ilikuwa inanyesha. Joram na mamake hawakuwa na sehemu ya kwenda zaidi ya kubaki tu pale pale nje ya ile nyumba huku wakinyeshewa na mvua. Baridi na mbu waliweza kuwatesa sana na kupelekea hali ya Jasmine kuwa mbaya zaidi, na ukizingatia kwamba tangu mchana hawakupata dawa wala chakula hata hakula. Joram mwanangu, nisamehe sana mamako, kwa dakika chache zijazo utakuwa ni miongoni mwa watoto yatima. Sijapenda kukuacha mwanangu, bado natamani tu kukutunza mwanangu ili ukue kama watoto wengine. Mwanangu, naomba uwe mkakamavu na jasiri siku zote za maisha yako. Kifo changu kisikufanye uwe dhaifu kwenye maisha yako. Najua kabisa kwamba utapitia tabu na mateso makubwa kutoka babako na pia hata mama zako wakubwa na wajomba zako pia walioko Kinondoni. Ila yote kwa yote nakusihi sana mwanangu, tabu na mateso yote utakayoyapitia usichukulie kama matatizo, bali chukulia kama changamoto tu za kuelekea mafanikio yako. Pambana mwanangu, ili mwisho wa ubaya wao uwe ni aibu katika jamii nzima. Joram mwanangu, maadui zako utawajua tu, ila usiwalipize kisasi cha kuumiza. Wema wako na mafanikio yako ndio atakuja kuwaomboa mwisho wa siku. Joram baba, kuzaliwa masikini sio kosa lako, ila kufa masikini ni ujinga wako. Wewe ni mlemavu mwanangu. Thamani yako kwenye jamii hii hapa ni ndogo sana, hivyo unatakiwa kupambana kwa niaba ya walemavu wengine ili kurudisha thamani yako na wenzako pia wengine wanaoonekana hawana mchango wowote ule kwenye jamii. Dunia haina mwenyewe mwanangu. Mtu yeyote anaweza kuwa tajiri. Karama yako ndio nguvu yako. Najua kabisa kwamba ni mdogo sana mwanangu, ila naomba tu ukumbuke vizuri huu msemo. Naamini kabisa kwamba utakusaidia kufika malengo yako. Pale pale Jasmine alianza kukohoa na kutapika damu. Baada ya sekunde kadhaa alitulia kisha akafumba macho. Kiutani utani tu mikono ikaonekanika kulegea kuashiria kwamba habari ya Jasmine ilikuwa imeishia hapo. Mama, mama, mama! Joram aliita huku akiwa analia kwa uchungu sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi wote ni wa Mola na kwake tutarejea. E bana e. Basi hivi ndivyo tunavyoianza simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo If I Die, yani kama nikifa.
Mtunzi nishakwambia ni Bwana Heri Mpili, ndio yule alitunga simulizi inaitwa Bora Ungesema. Ushawahi kuisikiliza msikilizaji? Kama bado kaipata ile simulizi. Lakini huyu jamaa ametuletea kisa hiki hapa cha kusisimua kweli kweli. Kama mnavyocheki ndio kwanza tunaanza, bado sehemu ya kwanza haijaisha. Kaa kwa kutulia, ni kwamba huyu dogo mwisho wa siku anakuja kufanikiwa mafanikio makubwa sana. Wale ndugu wote waliokuwa wanamkataa wanakuja kujipendekeza, na kama alivyohusiana mama kwamba usiwafanyie ubaya, anawatendea wema. Na baada ya kuwatendea wema, ndugu hawa hawa wanaanza kupanga mchakato wa kumuua huyu bwana mdogo ili wapate mali baada ya kufanikiwa. Mchezo mzima ulikuwaje? Kaa kwa kutulia, ndo kwanza simulizi inaanza. Hii ni sehemu ya kwanza, tena msimu wa kwanza wa simulizi tamu kweli kweli, If I Die, yani kama nikifa. Bwana mdogo Joram alijitahidi sana kumwamsha mama yake huku akiwa analia usiku ule. Mr. Kilakaso aliweza kusikia sauti ile, ikabidi atoke nje kwanza, kwa maana alihisi kabisa kero zilikuwa zimezidi. Baba, mama hataki kuamka. Hivi nyie, kwa nini mjaondoka tu? Yaani mbona mnanitafutia matatizo muda huu mimi? Haya, wewe mwanamke, hebu amka haraka sana. Mr. Kilakaso aliongea maneno hayo huku akiwa anajaribu kumuinua Jasmine pale chini, lakini sasa wakati akiwa anamuinua alihisi utofauti mkubwa sana, maana Jasmine alilegea sana. Mr. Kilakaso akaamua kumwacha chini Jasmine ili amchunguze vizuri. Toba, unaambiwa akili za pombe zilimtoka Mr. Kilakaso baada ya kuhisi kwamba Jasmine alikuwa tayari ameshafariki. Kijasho chembamba kikiwa kinamtoka jamaa hapo sasa ndo alipopata kujua kwamba mkewe alikuwa ni marehemu. Mr. Kilakaso alijihisi kuhusika kwenye kile kifo kwa namna moja ama nyingine. Chap chap alimchukua Jasmine kisha akamuingiza ndani. Vile vile Joram aliingia ndani huku akiwa anaendelea kulia tu. Alimchepuka alipoona mambo yameshakuwa makubwa, akaamua kuondoka usiku ule ule. Mr. Kilakaso alijaribu kumtuliza mwanae kwa maneno ya upendo. Kwanza picha linaanza, akampa Joram mabaki ya chipsi walizokuwa nakula, maana Joram alikuwa na njaa sana. Lakini pia alimpa vitisho kwamba akithubutu kuongea kwamba walifukuzwa ule usiku, basi angemkata pua na masikio. Kwa kuwa Joram alikuwa anamuogopa sana baba yake, na pia alikumbuka maneno alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba asisubutu kumshutumu yoyote kuhusu kifo kile, basi bwana mdogo akaamua kutulia. Taarifa za msiba zilifika kwa ndugu wa Jasmine ambao walikuwa wanaishi maeneo ya Kinondoni. Hawakuwa na ndugu ambaye angeweza kushitushwa na taarifa ile, kwani tangu hapo awali walikuwa wanafahamu kwamba ndugu yao alikuwa anaumwa, ila hakuna hata mmoja ambaye alithubutu kwenda kumtizama. Sababu kubwa ya Jasmine kuchukiwa na kutengwa na familia ilikuwa ni baada ya kupewa ujauzito na Mr. Kilakaso miaka 10 iliyopita. Wakati huo alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Lakini pia tukio la ujauzito ndo ambalo lililofanya babake Jasmine kufariki dunia baada ya kugongwa na gari akiwa anamkimbiza Jasmine kwa lengo la kutaka kumdhuru na kwa upanga. Tangu siku ile familia nzima ikiwemo dada zake wawili, kaka zake watatu, mamake mzazi pamoja na ndugu wengine waliokuwa wametokea kumtenga Jasmine na kumfukuza kabisa nyumbani kwao. Tangu siku ile Jasmine alienda kuishi na Mr. Kilakaso, na uzuri ni kwamba Mr. Kilakaso alikuwa anampenda sana Jasmine wake enzi hizo, hivyo hakumfukuza kwani alifahamu kabisa kwamba yeye ndo alikuwa mhusika wa ile mimba. Ndoa yao ilikuwa ni ya kienyeji tu kama tulivyozoea Tanzania kwamba watu wakishaishi naye ndani ya miezi 6 tu basi sheria za serikali zinawatambua kama ni mke na mume. Misukosuko katika ndoa ile iliibuka mara baada ya kuzaliwa kwa mtoto Joram ambaye alikuwa na ulemavu wa mguu mmoja. Mr. Kilakaso alianza kumchukia mtoto yule, lakini pia hata mkewe pia alianza kuchukiwa. Mazishi ya Jasmine basi yakafanyika Kinondoni kwa wazazi na ndugu zake. Mama mzazi wa marehemu ambaye alikuwa ni bibi wa mtoto Joram, dada na kaka wa marehemu walisimamia mazishi yale. Lakini pia Mr. Kilakaso alikuwa ni mmoja kati ya wafiwa, hivyo alishiriki katika mazishi yale akiwa ni kama mume wa marehemu. Uzuri ni kwamba shughuli za mazishi zilienda vizuri kama ilivyokuwa imepangwa. Ndugu kwa pamoja walikubaliana kumaliza moja kwa moja shughuli ile pasipo uwepo wa 40 wala matanga. Lakini sasa licha ya mambo kwenda sawa hapo mwanzo, ila utata ulikuja kuibuka kwenye suala la mtoto aliyekuwa ameachwa na marehemu. Hili hapa ilikuja baada ya Mr. Kilakaso kutoa kauli ambayo ilichafua hali ya hewa. Mama mkwe pamoja na mashemeji zangu, nadhani kwamba mnafahamu kwamba mimi ndo baba mzazi wa Joram. Kwa hekima na taadhima, naomba tu niwaachie mtoto huyu ili aishi na nyie huku kwenu, maana mimi sina mke kwa sasa hivi, hivyo nitashindwa kabisa kuweza kumpa malezi mtoto stahiki. We thubutu, huyo mtoto ni wako. Hivyo sasa kwa sasa hivi sina muda wa kuweza kulea mtoto wa mtu hapa, maana wanangu niliowazaa niliwalea mwenyewe na walishakuwa. Kwa sasa hivi nimeshastaafu kwenye swala la kulea. Yaani mama yake nilimlea mwenyewe na hata mwanae pia nimlee mimi.
Hilo hapana baba. Mwanangu mimi nimeshamzika tayari, huyo mtoto hanihusu kabisa. Alafu unataka kuniachia mimi kwa kuwa tu unamuona kwamba ni mlemavu hana msaada kwako, si ndio? Tafadhali baba, ondoka na mzigo wako. Hiyo ilikuwa ni kauli ya bibi mzazi wa Joram. Sio yeye tu, yani mama zake wakubwa na wajomba wa Joram walitapika nyongo. Yani wewe mtoto ni wako, alafu unataka umwachie nani wa mzigo? Hebu rudi tu kwenye ufahamu wako Eshem. Yani mchukue Joram kamtafutie mama wa kambo huko. Mwingine pia akaropoka. Hivi unasema kwamba si ndo hatuna majukumu ya kufanya zaidi ya kulea tu vilema hapa? Hilo unalo mbaba. Shemeji mwingine akapigilia msumari. Babu, kama akikushinda wewe mpeleke tu kwa huyo dogo kwenye kituo cha kulea watoto yatima huko wenye ulemavu. Isitoshe huyu dogo ni chiba, mbona pana mfaa kabisa tu huyu, eh? Usitake kuharibu bajeti za familia zetu hapa, maana sisi wengine hapa tunazaa watoto kwa kuzingatia idadi. Yaani mimi mwenzenu natamani kabisa hata kumchukua, ila sasa nitamwambia nini mume wangu? Si mnamjua jinsi alivyokuwa na gubu yule mtu. Ha? Niacheni tu mimi nilinde ndoa yangu bwana. Sitaki nuks kabisa. Aise, mambo yalishakuwa makubwa. Hali ya hewa ilishachafuka. Hakuna ndugu ambaye alikuwa tayari kumlea mtoto Joram. Sio bibi, sio wajomba, sio mama zake wakubwa, sio majirani. Lakini pia utata ulizidi kuwa mkubwa, maana hata Mr. Kilakazo hakutaka kuondoka na yule mtoto. Baada ya vuta ni kuvute hapa na pale, hatimaye Mr. Kilakazo alikubali tu kushindwa. Ikabidi aondoke na mwanae nyumbani kwake. Picha la kukataliwa na jamaa zake lilijirudia kichwani mwake tu kwa Joram, japo alikuwa ni mdogo, lakini aliweza kukumbuka maneno aliyokuwa ameambiwa na mamake kwamba hao ndio binadamu anaotakiwa kuishi nao. Hatimaye Joram alichukuliwa na babake mpaka kule Temeke ambako walikuwa wanaishi. Maisha ya wasiwasi yalianza kwa mtoto Joram, kwani alifahamu fika kwamba babake hakuwaga na mapenzi kwake kutokana na ulemavu wa mguu. Baada ya siku tatu kupita tangu yafanyike mazishi ya Jasmine, Mr. Kilakalo aliamua kumleta mke mwingine ambaye alikuwa ni yule mchepuko wake aliyefahamika kwa jina la Priska. Hali ilianza kuwa tete kwa mtoto Joram ile siku ya pili tangu Priska ajiunge na familia ile. Ilikuwa ni asubuhi na mapema ambayo bwana mdogo Joram aliamka kisha akajiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Muda huo wazazi wake walikuwa bado hawajaamka chumbani walipokuwa wamelala. Joram yeye alilazwa sebuleni kwenye makochi. Sahau kuhusu mbwa ambao alikutana nao usiku ule, maana alilala bila neti. Bwana mdogo Joram akapiga hatua kuelekea katika mlango wa chumba cha babake kwa ajili ya kutaka kumwaga kwamba anaelekea zake shule. Dogo alisogelea mlango kisha akaugonga kwa uoga sana. Mlango ulifunguliwa, aliyetoka alikuwa ni Priska. Shikamoo mama. We mtoto, mbona tusumbua tu watu wazima, tulikuwa tumepumzika. Haya, kulikoni tena mwenzetu, una kipi cha kuongea? Anataka kuaga naenda shule. He! Makubwa ya sasa. We mpumbavu nini? Yaani tangu lini kilema akaenda shule? Mbona unanichekesha mtoto? Lakini mama we unikome. Hivi umenihitaji mtoto? Mimi nani yako? Mara kukasikika pa bwana we. Ilikuwa ni kofi zito lilokuwa limetoa shavuni mwa Joram. Aisee. Joram alianza kuugulia maumivu ya shavu kutokana na kibao alichokuwa amepigwa na mamake wa kambo. Dakika zile zile Mr. Kilakaso naye aliamka kisha akajongea tu mpaka pale sebuleni. Baba, mama kanipiga hataki kabisa niende shule. Pa, pa, vibao vingine bwana viwili vikatoa katika mashavu ya bwana mdogo Joram kutoka kwenye mikono ya babake mzazi. Pumbavu wewe. Nani kakwambia kwamba uende shule? Wewe na shule wapi na wapi? Hebu kusanya vyombo hapo uanze kuosha. Wewe si umekubali kabisa kuishi na mimi? Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa unafuata amri za mke wangu. Yaani ukiona tabu unaweza tu kwenda kwenye vituo vya kulelea walemavu huko. Siwezi kabisa kupoteza pesa zangu kwa ajili ya kumsomesha mtoto kama wewe ambaye hata najua kabisa huwezi kuwa na msaada kwangu. Hayo bwana ndio alikuwa ni maisha mapya kabisa ya bwana mdogo Joram dhidi ya babake mzazi na mamake wa kambo. Zile ndoto zake za kusoma hatimaye zikawa zimefika tamati tu, kwani aligeuka kuwa mfanyakazi wa ndani asiyekuwa na haki wala malipo. Licha ya jitihada za kufanya kazi akiwa na umri mdogo, lakini hakupewa kabisa haki kama wafanyakazi wengine. Mateso na manyanyaso vyote vilikuwa ni sehemu ya maisha ya Joram kutokana na ulemavu wake. Kula na kulala yake ilikuwa ni ya taabu mno. Machozi yalikuwa hayakauki machoni mwa mtoto yule Mara zote alikuwaga anamkumbuka sana mama yake. Kuna muda alijuta kuletwa duniani, alihisi kwamba alizaliwa kwa makosa tu, lakini kila alivyokuwa anazikumbuka kauli za mwisho za mama yake, alikuwa anapata nguvu ya kupambana. Maisha ya Joram yalikuwa ni kama ya msukule, maana hakuruhusiwa kutoka nje na kuenda kucheza na watoto wenzake. Muda wote alikuwa anafanya kazi za ndani, ikiwemo kufua mpaka nguo za wazazi wake, kujaza maji ndani, kuosha vyombo, kudeki na shughuli kadha wa kadha. Kwa hakika Mr. Kilakaso na mkewe Priska hawakuwa na mioyo ya utu kabisa kwa mtoto mdogo kama yule. Siku moja majira ya saa 10 jioni, Joram alikuwa anamalizia kufua nguo za wazazi wake ambao zilionyesha kabisa kuwa nyingi mno. Mara baada tu ya kumaliza kufua, alimfuata mama yake aliyekuwa amekaa tu kwenye mkeka huku akiwa anakula chakula aina ya wali. Akiwa amechoka zake, Joram alimsogelea mama yake. Mama, nishamaliza kazi, njaa inaniuma, naomba chakula. Nyo, yaani umesahau jana nilikupa adhabu gani wewe? Lakini mama, mbona leo nimemaliza kazi zote? Nisamehe mama, sirudi tena. Alafu nilishakukataza kuniita mama. Mama yako yupo kaburini huko? Mimi niite boss au madam, mshenzi wewe. Kwa kosa la kusahau kusuuza sahani ile jana, basi adhabu yako utaitumikia wiki nzima. Utafunga swaumu mchana kutwa, na maanisha kwamba hakuna kula mchana, mbwa wewe. Mama, nitakufa kwa njaa lakini Jo. Na mama, tunabishana? Hapana. Sasa nini? Au umekuwa eh? Hapana mama. Nadhani unanijua vizuri kabisa. Hebu naomba upotee mbele ya macho yangu hapa kabla sijakubadilikia sasa hivi. Sasa sawa. Joram akaanza kupiga hatua kinyonge sana huku akionekanika kufuta machozi kwa kutumia shati lake, maana tangu asubuhi alikuwa hajala chochote kile na njaa ilikuwa imemkamata kweli kweli. Wechiba, hebu rudi hapa. Joram aligeuka haraka na kwenda kula alipoitwa, maana alihisi labda atapewa chakula. Nani ambaye amekuruhusu uende nje? Kimya. Sina kuuliza kinyago. Kimya. Hebu kaa chini hapo. Subiri nimalize kula ili utoe vyombo ukavioshe kabisa. Sihitaji kabisa vyombo vichafu ndani ya nyumba yangu mimi. Hayo ndiyo maisha halisi ambayo yaliendelea ndani ya ile nyumba kwa zaidi ya miezi miwili. Mr. Kilakaso na mkewe hawakumthamini Joram kama ni mtoto wa ile familia, bali walimfanya kama kijakazi wao. Siku nazo zilizidi kusonga mbele, manyanyaso yakaendelea kama kawaida. Hatimaye Priska alipata ujauzito. Aisee, kupitia ujauzito mambo yalizidi kubadilika kabisa. Si unajua kabisa mama wakiwa wajawazito waga wanachukia balaa vitu mpaka watu yani. Huwezi kuamini eti ile mimba ya Priska ilikuwa na bifu na Joram balaa. Yaani Priska alitumia kigezo cha ujauzito kumchukia Joram. Hivyo basi alimwomba mume wake amfukuze kabisa Joram pale kwao. Mume wangu, yaani kila nikimuona Joram najisikia kichefuchefu sana. Tafadhali naomba tu mfukuze hapa nyumbani asije kabisa akatuletea laana kwa mtoto wetu atakayezaliwa. Hata mimi nilikuwa nawaza hicho kitu. Kwa hiyo Joram anaweza kabisa kutuletea mkosi na kupelekea mtoto wetu kwa mlemavu. Sasa kuanzia leo namfukuza kabisa hapa nyumbani. Wow, ndio maana nakupenda sana mume wangu. Bwana bwana bwana. Huwezi kuamini yani eti mzee Kilakaso alidhamiria kabisa kumfukuza na kumkana kabisa mwanae kwa akili zake timamu kabisa. Hakutumia kilevi chochote kile, na pia hakulazimishwa na mtu yoyote yule. Joram, naam baba. Usiniite baba. Wewe sio mwanangu na ustahili kabisa kwa mwanangu. Mimi sina mtoto mlemavu. Bila shaka mama yako alichepuka tu ndo ukazaliwa wewe. Sasa nisikilize kwa makini kabisa. Kuanzia leo naomba uondoke nyumbani kwangu. Nenda Kinondoni kwa jamaa zako kule au kamtafute babako mzazi. Pale pale Mr. Kilakaso akaanza kumsukuma nje yule mwanae bila hata huruma. Baba, nitaenda wapi mimi? Kwani nimekosea nini mimi? Mbona nimekubali kabisa kuwa mfanyakazi wenu tu wa ndani. Kama nimekosea nisamee baba, sirudi tena mimi. Siondoke hapa. Sikiliza mtoto. Nimeshakwambia kwamba sio mwanangu. Kwa nini unalazimisha kuishi hapa? Mama yako alisahau kukuonyesha babako mzazi. Alafu sikia, we mtoto, ukiendelea kubaki hapa utakufa kwa njaa kama mama yako, maana hakuna atakayekupa chakula hapa. Ni bora uondoke tu. Baada ya maneno mengi yenye vitisho, hatimaye Joram akatumia akili ya kuzaliwa nazo. Ikabidi akubali kuondoka kuliko kufia mle ndani. Baba sawa, naondoka. Ila likumbuke vizuri kabisa jina langu jipya kabisa. Kuanzia leo nitaitwa Joram Jasmine na sio Joram Kilakaso. Naomba ukumbuke vizuri kabisa hili jina. Popote utakapolisikia basi ujue kabisa huyo ni mimi, mwanao kabisa ambaye ulinikataa. Sawa, hebu ondoka bwana, sijui kanipa nuksi hapa na kunijazia walemavu tu ndani kwangu mimi. Nenda kamtafute babako mzazi huko. Sawa baba, nawatakia maisha mema.
Joram alianza kupiga hatua kuondoka eneo la nyumbani katika jumba babake. Safari ilishia Mwembeanga Temeke, kwenye eneo la wazi kabisa ambalo watu wengi hupenda kupumzika. Alitafuta kivuli kizuri kabisa cha mti kisha akajitenga sehemu hivi ya peke yake, huku akili za kitoto zikimfanya akae chini badala ya kukaa juu ya matairi ya magari ambayo hukaliwa na watu wanaopendaga eneo hilo kupunga upepo. Bwana mdogo Joram alianza kuwaza ni wapi angeenda kwa wakati ule, japo alikuwa ni mtoto wa miaka 10, lakini kutokana na manyanyaso aliyokuwa amekutana nayo yalimfanya akili yake ikomae. Hata Mwenyezi Mungu aliweza kumpa upeo wa kuweza kufikiria na kuchanganua mambo mbalimbali. Halmashauri ya kichwa chake pamoja na akili za kitoto zikamshauri aende Kinondoni kwa ndugu wa mama yake mzazi. Uzuri ni kwamba kumbukumbu za siku ya mazishi bado zilikuwepo kichwani kwa mtoto Joram, hivyo alikuwa anapafahamu vizuri kabisa kule Kinondoni. Na kwa bahati nzuri magari yaendayo Kinondoni yalikuwa yanapatikana pale pale Mwembeanga. Chapchapu bwana mdogo akavuka barabara mpaka pale kwenye kituo cha kupandia magari. Alipofika akaanza kusikilizia tu maelekezo ya magari yale. Wale wa Keko Furniture Karume, Kinondoni Studio, Mwananyamala, Makumbusho, 400 hiyo. Oya mjomba, mjomba pale vipi naenda? Oya chukua shangazi hapa. Ilikuwa ni sauti ya konda wa daladala ambayo ilikuwa inatoka pale Tandika kuelekea huko Makumbusho. Mara baada ya Joram kusikia jina Kinondoni Studio, akaamua kupanda lile lile daladala, na baada ya dakika kadhaa hivi safari ilianza rasmi kuelekea Kinondoni. Oya abiria Kinondoni Studio, chusha hapo. Wa dereva, waache studio hapo kwa Robiwani hapo. Abiria walianza kushuka na kulipa pesa. Ikabidi dogo Joram naye atelemke baada ya kufahamu kwamba alishafika tayari Kinondoni. Mara baada ya kutelemka, konda hakudai hata nauli, kwani alimuona Joram mlemavu wa mguu na pia alikuwa ni mtoto mdogo, hivyo akamwacha tu bila kumdai nauli. Joram alivyoshuka tu kwenye gari akatafuta njia itakayompeleka mpaka kwa bibi yake. Hapo sasa ikamlazimu azame ndani ndani zaidi. Baada ya mwendo wa dakika takriban 10, hatimaye alifanikiwa kufika kwa jamaa zake. Unaambiwa ile kuonekana tu watu walipigwa na butwa, imekuwaje mtoto kama yule aweze kufika pale tena peke yake kabisa? Sio hivyo tu, kila mtu alikuwa na shauku ya kutaka kujua dhamira ya ujio wa mtoto ule ni nini. Maisha ya ndugu zake Joram kule Kinondoni ni kwamba walikuwa wanaishi kwenye vyumba vya kupanga tu, lakini walikuwa wanaishi kwenye nyumba zilizokaribiana sana. Uzuri ni kwamba muda ambao Joram aliwasili kule kwa ndugu zake aliwakuta ndugu takriban wote wakiwa pamoja kwa bibi yake. Jamani, huyu si ni Joram huyu? Makubwa. Amefikaje peke yake hapa? Tulieni basi mumsikilize anasemaje. Joram aliwasogelea jamaa zake kisha akaanza kuwapa heshima zao kwa kuamkia tu kama wakubwa zake. Mwenzetu, haya kulikoni tena huko utokako? Bibi aliuliza. Baba amenifukuza. Kwa nini sasa amekufukuza? Bibi aliuliza tena. Anasema mimi sio mwanae tu kwa kuwa mimi ni mlemavu. Hey, jamani, mbona kuna watu wana roho mbaya hivyo? Yaani anaikana damu yake. Hey, makubwa. Mamkubwa wa Joram akadakia. Haya sasa bibi, jiandae tu kupokea mjukuu wako huyo umlee. Mamkubwa mwingine wa Joram akaongea. Wewe thubutu. Wewe si ndo mama yake mkubwa? Hebu mchukue mwanao hapo ukaishi naye kwenu. Bibi akaongea kwa jazba kweli kweli. Taanzaje mimi kumchukua kwa mfano? Unataka nikavunje ndoa yangu eh? Ha? Sihitaji kabisa kuharibu mimi ugali wangu mimi. Labda mjomba wake hapo Joshua anaweza kumchukua. Na hizo umechanganyikiwa dada. Yaani unadhani kabisa nyumbani kwangu mimi ndio kituo cha kulea watoto yatima na walemavu eti eh? Watoto wangu tu mimi wananishinda kuwalipia hata ada ya shule na kuwalisha. Ala. Baada ya familia kutupiana mpira kwa muda mrefu, hatimaye mjomba wa Joram aliyefahamika kwa jina la Sam aliongea kitu ambacho kiliwaingia vizuri kabisa wanafamilia ile. Sikilizeni sasa, huyu mtoto ni damu ya mdogo wetu Jasmine, hivyo ataishi hapa kwa bibi yake kama wanavyoishi wajukuu wengine. Bi Mwenda, kuanzia sasa hivi huyo Joram ni mzigo wako. Ikiwa kuna vitu ambavyo vitahitajika, basi sisi wajomba zake na mama zake wakubwa tutakusaidia. Ikawa hivyo, ndugu alikubaliana japo kishingo upande, kisha kila mtu akaanza kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Maisha mapya ya mtoto Joram akaanza. Hapo awali alizani kwamba uweni imepatikana tayari, lakini bwana, mambo yalienda ndivyo sivyo. Tabu, mateso, manyanyaso na masimango ya wazazi ya wazi wazi kabisa yalitawala upande wake kutoka kwa jamaa zake wote. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamthamini Joram katika ile familia. Kila mtu alimuona Joram ni kama gunia la uchafu. Hiyo yote ni kutokana na ulemavu aliokuwa nao. Maisha ambayo aliyapitia kule kwa baba yake mzazi na mama yake wa kambo yalikuwa ni bora kuliko yale anayoishi kule Kinondoni. Joram alifanya kazi zote za ndani.
Ili hali wajukuu wengine walikuwa wametulia tu kama watoto wa mabosi vile. Adhabu pekee ambazo alikutana nazo pindi alipokuwa anafanya makosa ilikuwa ni vipigo kutoka kwa wajomba, lakini pia alikuwa ananyimwa chakula. La, nyie watu wana roho mbaya eti. Ilifika hatua Joram akienda kwa mamake mkubwa au mjomba wake akakuta tu muda wa chakula umekaribia, basi ni lazima afukuzwe. Swala la Joram kwenda shule lilibaki kuwa ni hadithi ambayo fanani wake alishafariki. Wakati watoto wa wajomba na mama zake wakubwa wakienda shule, yeye alibaki nyumbani kufanya usafi wa nyumba. Hakuna jamaa yake aliyekuwa anamuona umuhimu wa yeye kumsomesha. Siku moja Bi Mwenda alinunuliwa kuku nusu na mwanae Johnson. Yule kuku alipikwa vizuri mno kwa ajili ya chakula cha usiku. Lakini sasa kuna mtoto wa mamake mkubwa Joram ambaye alifahamika kwa jina la Chris aliingia jikoni kwa bibi yake kisha akaanza kushughulikia ile mboga. Bahati haikuwa kwa Chris, kwani Joram aliingia ndani na muda ule ule akamkuta Chris anajipimia bando la nyama. Wakati huo Bi Mwenda alikuwa yuko sokoni kununua mchele. Mara baada ya Bi Mwenda kurudi sokoni, hakuamini kile alichokiona baada ya kufungua jungu la mboga. Chapchapu akatoka nje kisha akawafuata wale wajukuu. Haya, nyi wapumbavu, hebu niambieni haraka ni nani amedokoa mboga? Bibi, ni Joe. Joe ndo ambaye kadokoa nyama. Nilimkuta kabisa akiwa amefunua pale. Huwezi amini yani. Mara baada tu ya Bi Mwenda kurudi sokoni, kibao kiligeuzwa kwa Joram kwamba ndio ambaye alikuwa ameondoka na ile mboga, huyo Chris bwana. Sio kweli bibi. Mimi sijam aise, kibao kibao kibao. Joram hata kupata nafasi ya kujielezea tu, badala yake ni kwamba alianza kuchezea makofi kutoka bibi yake. Yaani kama mtoto mwenyewe ndo huyo, mimi nishanyosha mikono juu. Yaani amenishinda kwa kweli. Chris, hebu kawaite wajomba zako huko na mama zako. Baada ya dakika kadhaa tu taarifa za Joram kudokoa mboga zilifika kwa wajomba na mama zake. Bwana bwana bwana, huwezi kuamini, yani Joram alipigwa mikanda ya kutosha. Wahuni wanasema mikanda ya kushato, huku akiwa anafananishwa na mwizi. Midomo ya wale ndugu ilisikika ikisema hata wezi wakubwa walianza hivi hivi. Katika jambo la kusikitisha ni kwamba Uncle Johnson ambaye alinunua ile nyama alikuwa na hasira maradufu. Bila huruma alimkamata Joram kisha akamweka mikono ya Joram kwenye jiko la moto. Aise, Joram aliungua kisha akapiga kelele mno. Huyu mtoto hatufai kabisa kwenye familia yetu. Kuanzia leo sitaki kabisa kumuona. Mimi nishajivua tangu muda kuhusu masuala ya huyu mtoto. Yaani haendani kabisa na sisi. Hakukuwa na mtu ambaye alihitaji kuishi tena na mtoto Joram kwa kosa la udokozi. Joram aliugulia maumivu mikono kwani alikuwa ameungua vibaya sana. Bwana mdogo alijiuliza, kwa mfano wangejua kwamba Chris ndo amedokoa mboga, je, wangempa adhabu kama aliyopewa yeye? Ina maana kwamba wangemuunguza moto? Jibu ambalo alilipata lilikuwa ni hapana, wasingefanya hilo, ila kwa kuwa ni yeye ndo maana wamefanya hivyo. Hapo sasa Joram akaona ni bora kaishi mitaani kama watoto wengine kuliko kuishi nyumbani kama mnyama, ukizingatia tayari ameambiwa kwamba aondoke. Mdogo mdogo Joram akaanza kuondoka na kuelekea mitaani, huku nyuma wakionekanika kutabasamu kweli kweli. Bwana we. Siku nzima mtoto Joram alikuwa anakatiza kati kati ya kona za mitaa ya jiji huku akiwa anajaribu kuomba watu msaada. Lakini kama unavyojua katika Dar es Salaam watu wengi walikuwa ni wabinafsi mno, hawanaga muda wa kuweza kuwatazama na kuwasaidia wenye shida, hasa watoto wa mitaani. Yaani ikitokea mtu anamsaidia mwenye maisha magumu, basi ujue vyombo vya habari lazima vihusike ili kutangaza jina la yule aliyetoa msaada. Wengi wanatoa misaada kwa ajili ya kujiongezea tu maarufu wao na sio kwa ajili ya utu wao na hofu ya Mwenyezi Mungu. Joram hakubahatika kukutana na mtu ambaye alikuwa tayari kumsaidia. Wengi walimchukulia kama ni ombaomba tu, wengine wakamuona kama tahira. Mpaka kufika majira ya saa 8 mchana, njaa ilianza kumtesa bwana mdogo Joram, na wakati huo alikuwa yupo maeneo ya Temeke. Joram alianza kulitafuta tonge kwa udi na uvumba, lakini haikuwa rahisi kwake kupata. Lakini wanasema Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Katika pitapita zake za mitaani alibahatika kukutana na mfuko wa mkate ambao ulikuwa umetelekezwa pembeni tu mwa jalala. Chapchap bwana mdogo akaingiwa na msemo kichwani mwake kwamba kufa njaa ni uzembe wa marehemu. Baada tu ya kuwaza hivyo, akaamua kuvuta ule mfuko wa mkate, kwani aliamini ule mkate ulishushwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake dhidi ya njaa kali, kwani hata Bwana Yesu Kristo Isa mwana wa Mariam alishawahi kuwaokoa wanadamu kwenye njaa kali kwa kutumia vipande vya mikate.
Joram alivuta ule mfuko wa mkate kisha akaelekea kwenye jumba moja hivi lilokuwa linaonekanika kuwa chakavu na halikumalizika kwenye ujenzi. Mara baada ya Joram kufika katika ile nyumba, alistajabu kukutana na watoto wanaofanana na muonekano wake na pia hata makamo yao pia alikuwa anaendana. Watoto wote walikuwa wa kiume wawili, kila mmoja alikuwa amelala kwenye kipande chake cha box. Pembeni kulikuwa na chupa ya vyuma chakavu vingi mno. Joram alisogea mpaka walipolala wale watoto, na baada ya kufika eneo lile wale watoto waliamka na kuanza kumshangaa Joram. Hakuna mtu ambaye aliongea chochote kwa dakika zaidi ya 2. Kama unavyojua watoto hawanaga akili za watu wazima kwamba eti waanze kusalimiana baada ya kukutana. Joram akaamua kukaa chini alafu akafungua mfuko wake wa mkate kisha akaanza kula. Watoto wengine walianza kuonesha dalili ya kuhitaji ule mkate. Unaambiwa wakati Joram anakula, wale wengine walikuwa wameanza kumeza mate. Joram akajiongeza tu kwa kufahamu kwamba wale watoto walikuwa wanataka lile diko. Chukua. Asante. Na wewe chukua hapa. Asante. Kweli bwana, kama alivyohisi Joram ndivyo ilivyokuwa. Kumbe ni kweli wale madogo walikuwa wanautamani ule mkate na Joram aliwagawia wenzake ule mkate. Hapo sasa wakaanza kufakamia lile diko la mkate uliokauka. Kwa muonekano tu ulikuwa ni mkate ulioharibika, lakini uliliwa bila wasiwasi. Mara baada ya kumaliza kula mkate, Joram na watoto walijikuta wanakuwa marafiki ndani ya muda mfupi tu, na hapo ndipo walipoanza kupiga story na kufahamiana. We nani? Mimi. Mimi naitwa Joram. Kwenu wapi? Sina kwetu mimi. Baba na mama yako wako wapi? Wamefariki. Kumbe na wewe pia upo kama sisi. Kwani nyie hamna kwenu wala wazazi? Ndio, sisi hatunaga wazazi, hapa ndo tunapoishi. Ah, sawa. Mimi naomba kuishi na nyie basi. Unataka kukaa na sisi hapa? Ndio. Hakuna shida. Hii nyumba ni kubwa tu. Yaani kuanzia sasa hivi utaishi hapa, ila hatutaki rafiki mwizi. Sisi tunakula kwa kuokota tu vyuma na chupa, kisha tunaenda kuviuza tu pale Mwembe Yanga pale ndo tunapata kula. Siku tukikosa basi tunalizika tu na hali zetu. Sawa, hata mimi sipendi kabisa kuiba. Mama aliwahi kuniambia kwamba kuiba ni dhambi kwa Mungu. Alafu watu wanakuchoma moto. Kuanzia leo nitaokota chupa pamoja na nyie. Sawa? Sawa rafiki yetu Joe. Mimi naitwa Frank na huyu mwenzangu hapa anaitwa Chidi. Ila hatuko peke yetu, wenzetu wameenda kutafuta, sisi tumepumzika tu maana jua limezidi kuwa kali. Ah, asante sana rafiki zangu. Nafurahi kukutana na nyie. Basi chukua kipande cha box pale kwenye kona pale, alafu utandike chini hapo upumzike, alafu jua likishapoa tutaenda kutafuta chupa tu kwa ajili ya kuweza kupata chakula cha usiku. Haya sasa. Joram alianza maisha mapya ya kuishi mtaani pamoja na watoto wenzake akiwa na umri wa miaka 10 tu. Hapo maisha yale yalikuwa ni magumu kwake, lakini yalikuwa na nafuu kuliko hata maisha aliyokuwa amepitia kwa ndugu zake. Joram alianza rasmi kazi ya kuokota vyuma chakavu, aluminium na chupa kwa ajili ya kuuza na kujipatia pesa ya kununua chakula cha kumsaidia kusogeza siku. Katika maisha yale, chakula kikuu kwa Joram pamoja na watoto wale kilikuwa ni mihogo, viazi na mandazi, chapati. Ikitokea kwamba wamekula wali au ugali, basi ujue kwamba kuna sehemu walikuta shughuli za harusi, msiba au wamepata bahati ya kukaribisha mabaki ya vyakula na makorokoro tu majumbani au migahawani. Bei ya vyuma chakavu na chupa walizokuwa wanazitegemea zilikuwa ni ndogo mno, ndo maana hawakuweza kununua chakula kizuri. Lakini pia siku walizokuwa wanakosa pesa, basi majalala yalikuwa yanabadilishwa majina na kuitwa hoteli. Usingizi wao ulikuwa ni wa mangamungamu tu kutokana na balaa la mbu na maumivu ya mbavu kwa kulalia vipande vya maboksi. Uzuri ni kwamba wenyewe walikuwa wanaishi kifamilia zaidi. Upendo ulitawala kwa watoto wale. Licha ya kwamba Joram alikuwa ni mlemavu, lakini hawakuwahi kumnyanyapaa kabisa. Lakini pia historia ya Joram iliwasikitisha sana watoto wale ambao walimfariji rafiki yao na kumtia nguvu kwamba asikate tamaa, ipo siku Mungu atawalipia. Siku zilisonga, Joram alishazoeana na marafiki zake, ikafika hatua akajikuta anategemewa katika kutoa ushauri kwa wenzake, maana alionekanika kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria jambo. Usiku mmoja watoto walikuwa wako mjengoni kwao tu wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Oya, kwani nyie mna ndoto za kuja kufanya kazi gani hapo baadaye? Joram aliuliza. Yaani mimi ndoto zangu ni kuja kuwa mfanyabiashara, siwezi kabisa kukubali kuishi maisha ya siku zote. Frank alijibu. Ah, mimi nikiwa mkubwa nataka kutafuta pesa, alafu nikipata naenda kusoma tu kama Gabu kwenye movie ya Gwalu kule. Napenda sana yani kuwa daktari ili niweze kuwasaidia wagonjwa maskini wanaonyanyasika tu na mahospitalini huko. Chibu naye alijibu. Ah, mimi nikiwa mkubwa Nataka nikalipize kisasi tu kwa ndugu walionidhulumu mali za wazazi wangu mimi na kunifukuza nyumbani. Siwezi kabisa kukubali kabisa mimi. Mudi alijibu kwa majonzi sana. Kila mtoto alitoa ndoto zake za baadaye mule ndani. Kila mtu alionekanika kuwa na ndoto ya kufanya makubwa hapo baadaye. Hii hapa ilidhihirisha kwamba hata watoto wa mitaani wana ndoto za kuwa na maisha mazuri ila wamekosa tu usimamizi. Lakini sasa watoto walibaki midomo wazi na kukodoa macho mara baada ya mtoto Joram kuongea kuhusu ndoto zake. Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa miongoni mwa watu maarufu hapa nchini. Nataka kuja kumiliki makampuni na majengo ya biashara yatakayoweza kusaidia kupunguza tatizo la ajira hapa nchini. Lakini pia nitafungua kituo cha kulea watoto yatima na walemavu pia. Frank aliguna. Na utaanzaje? Chida kahoji. Mbona unaongea vitu visivyowezekana? Mudi na akaongea. Kwa kweli hapo unatudanganya tu bwana. Joshua aliongea. Tangu lini Chiba akawa tajiri? Omega aliongea kwa dharau sana na kupelekea wenzake kuchukia kauli yake. Kwako ndugu msikilizaji, maana mimi nakubaliana kabisa na kauli ya Omega, yani kwamba tangu lini Chiba akawa tajiri. Je, wewe unasemaje? Basi mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya sehemu hapa ya kwanza kabisa ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Kama Nikifa. Kumbuka bwana mdogo ndoto zake ndo hizo, na kweli alikuja kufanikiwa. Na alipofanikiwa wale ndugu walikuja kutaka kufaidika na zile mali. Hawakuishia hapo, wakaenda mbali zaidi wakataka kumuua ili walise zile mali. Lakini bwana mdogo aliacha waraka kwamba kama akifa basi mgawanyo wa mali zake uwe kama hivi. Ilikuwaje? Ungana nami mpaka sehemu ya mwisho ya simulizi, itakuwa ni sehemu ya 10. Yani sehemu ya 10 itakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi, haitakuwa na msimu wa pili. Mbona bwana? Kwa cha kufanya sasa hivi ukiingia tu hapo SMix App una haja ya kusubiri. Ingia SMix App, jichukulie tu simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10. Bila kusahau kwamba kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 upate kuenda na simulizi mpaka mwisho. Mafanikio yake alipitia wapi mpaka sasa hivi ni omba omba tu, au tuseme ni kwamba anaishi maisha ya kuokota vima chakavu na watoto pale ndani. Kataja ndoto zake kwamba ni kuja kumiliki makampuni na kuja kuwa na majumba na vitu gani, lakini ilikuwaje akafanikiwa? Simulizi tamu kweli kweli. Mtunzi ni Heli Mpili na ndo kwanza tunaianza. Tukutane katika sehemu ya pili ndani ya SMix App iko tayari, au kupitia 0677062012 unaipata sasa hivi sehemu ya pili, If I Die, yani kama nikifa.